Nani kule halmashauri ambaye alikuwa anapitisha anashirikiana nao mpaka tukapoteza mwelekeo kwa kiwango hiki?
Kulikuwa kuna mapungufu kidogo ambayo yametokea kwenye ofisi yetu sisi kama ofisi ya mkurugenzi, kwa maana zile kamati zetu za wataalam kutoka halmashauri tulikuwa tumewaamini sana hao watu wa huku wa Samunge.
Lakini kabla ya pesa kutoka, si lazima wilayani kule msaini?
Lazima tusaini.
Kwa mfano bati amenunua shilingi ngapi?
Bati hapa walinunua kwa mita.
Mita moja shilingi ngapi?
Mita moja walinunua kama 20,000 hivi nafika.
Na mwenyekiti, kwa nini mmekwenda kuagiza bati kwa shilingi 20,000 na mnajua kwamba bati hata kwa shilingi 10,000 inapatikana?
Tulipopewa watu wa kusimamia kituo cha afya na kukataliwa na halmashauri, ikabidi sisi tujipange moja kwa moja kama ilivyo.
Usinichoshe bwana. Kwa nini mmenunua bati 20,000? Mimi nataka maelezo hayo.
Ni msambazaji ndiye alikuwa anatuuzia sisi, msambazaji anakuchukua kwa hela yake mjini.
Mlimpataje msambazaji?
Tulimshindania.
Amejuaje kama mnataka kununua bati kama mkumtafuta wenyewe?
Tulimtafuta kwa baada ya halmashauri kutuambia hivyo.
Huyo mzabuni ali nani hapa? Ali supply vitu hapa.
Sawa.
Na mtaki arudishe hizo fedha zilizozidi kwa hiari yake. Mtafuteni leo mumkamate, kwa sababu ni wizi.
Sawa sawa.
Haiwezekani wilaya hii hii mnanunua bati 10,000 plus VAT mpaka 10,800. Wilaya hii hii mnanunua bati shilingi 14,500. Kwenye kata hii hii mnauziwa tena bati kwa mita moja kwa shilingi 19,000 mara 20,000 si mara 22,000. Alafu mtu mwenyewe aliyefanya hiyo kazi ni mtu mmoja. Huo ni wizi. Na mwambieni kabisa asilete utani na maisha ya watu. Tumekwenda kutafuta hizo fedha, serikali imeleta hapa ili kuwahudumia wananchi. Wasije watu kufanya hiyo kama ni fursa kwenye maeneo haya. Mtafuteni leo na usidii kwa shirikiana na huyu bwana. Mkamateni huyo mtu arudishe fedha za watu. Na sio kipengele tu cha bati. Kachukueni mtiririko wa manunuzi wote, vipengele vyote ambavyo fedha zimezidishwa, wakamateni wahusika, chukueni fedha zirudisheni, tumalizie jengo la kituo cha afya cha wananchi.
Sawa, nimekusikia.
Na nyinyi kama mnamfahamu huyo mtu kokote alipo, mjulisheni. Lakini mkurugenzi pia, kama kuna wataalamu wa ngazi ya halmashauri ambao walitakiwa wasimamie kituo hiki hawakutimiza wajibu wao, wachukulie hatua za kinidhamu na uniletee taarifa ya maandishi wote ambao wanahusika. Tumechoka na utani wa namna hii. Wananchi wanajitoa sana wakati hii sana. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe, nimekwenda Uvinza, nimekuwa pale Arusha, mpaka nimekuwa mkuu wa mkoa. Sijaona watu wanaojitoa kama wananchi wa kata ya Samunge. Sasa nyinyi mnapata nafasi ya kusimamia maslahi ya watu, alafu mnafanya mambo ya hovyo. Hatuwezi kukubali mambo ya hovyo ya namna hii. Asanteni sana, mkutano umefungwa.